Hello boss, salam alaikum. Me today no come job. Job no coming today. Me water too much road, road. Water too much. Water, yes. Water too much road, no job coming today. Yes, today no me job. Water, water, road, water too much, be water.
Naomba kwanza tugusie kile ambacho kinaendelea Dar es Salaam. Kuna mafuriko ambayo nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kuona.
Of course nimeona ni mambo ambayo kwa sasa hivi yamekuwa kama ya kawaida katika jiji la Dar es Salaam, lakini ukitaka kujifunza kwa dunia ambayo ipo hapa duniani, tunasema kwenye kila nchi na wataalamu wake. Ukienda India utazungumzia kwamba wako vizuri sana kwenye afya, sio? Ukienda nchi kama Marekani na baadhi ya nchi za magharibi utazungumzia wako vizuri kiteknolojia. Watu ambao wako vizuri sana kwenye kucheza na maji ni nchi ya Uholanzi. Netherland. Netherland wana mifumo mingi sana ambayo wameyatengenezea maji. Yaani ni nchi pekee ambayo huwa wanaongeza nchi yao kwa kusogeza bahari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zungu, unaona mambo yanayoendelea mitandaoni by the way.
Naam.
Maisha yanaenda kwanza.
Mungu mkubwa, tupo tunapambana. Masuala yanaenda.
Yanaenda.
Ndio.
By the way, nadhani kwa sababu wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia umekuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia, wanakosoa, wanatupa news pia mpya ambazo zinaenda international za kimataifa zaidi. Naomba kwanza tugusie kile ambacho kinaendelea Dar es Salaam. Kuna mafuriko ambayo nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kuona.
Of course nimeona ni mambo ambayo kwa sasa hivi yamekuwa kama ya kawaida katika jiji la Dar es Salaam, lakini ukitaka kujifunza kwa dunia ambayo ipo hapa duniani, tunasema kwenye kila nchi na wataalamu wake. Ukienda India utazungumzia kwamba wako vizuri sana kwenye afya, sio? Ukienda nchi kama Marekani na baadhi ya nchi za magharibi utazungumzia wako vizuri kiteknolojia. Watu ambao wako vizuri sana kwenye kucheza na maji ni nchi ya Uholanzi. Netherland. Netherland wana mifumo mingi sana ambayo wameyatengenezea maji. Yaani ni nchi pekee ambayo huwa wanaongeza nchi yao kwa kusogeza bahari. Yani maji, kuna ile tunaita maji kupwa, maji kujaa. Kwa hiyo Netherland wanachofanya, maji yakikupwa wanatengeneza pale, wanapanua ardhi yao. Alafu maji yanapokuja kujaa wanatengenezea mifumo maalum yanakuwa yanazunguka. Kwa hiyo hata inyeshe mvua gani, Netherland hakuna mafuriko kihivyo. Kwa hiyo nadhani kwa Dar es Salaam imefika muda tujaribu kuitatua hii changamoto. Ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia jiji kubwa la kibiashara Afrika Mashariki. Unaizungumzia Dubai ya Afrika Mashariki. Nchi kama Kongo, Rwanda, Uganda wanakuja kuchukua bidhaa Kariakoo. Sasa ni aibu kwa jiji kubwa Afrika Mashariki kuwa namna ile. Tuna mahusiano mazuri na serikali ya Uholanzi, kuna ubalozi wao hapa kwetu. Tujaribu kuzungumza nao, tubadilishane wataalamu. Ni miongoni mwa nchi ambayo ipo vizuri sana kwenye kucheza na maji. Wanayajua maji fika na wanajua kuiundia miundombinu. Sasa Dar es Salaam tuna bahari, ni kutengeneza tu miundombinu mizuri alafu yale maji yaelekezewe baharini, kwa sababu kwa jiografia ya Dar jinsi ambavyo ilivyo niko bondeni. Unazungumzia pwani ya Afrika Mashariki na unazungumzia mashariki mwa Tanzania. Ukiwa unakuja ni kama unashuka, kwa maana iko chini. Kwa hiyo mvua inaponyesha of course inakuwa hivyo, lakini hatuwezi kuteseka karne ya 20 Dar es Salaam mvua ikinyesha hivyo. Leo tupo karne ya 21 mwaka wa 2024 bado hivyo. Ushauri wangu mimi ni hiyo, tujaribu kuangalia wa Uholanzi, historia na wabeba wao zaidi katika kupambana na majanga ya maji.
Okay, sawa. By the way, tumeona kuna baadhi ya watu ambao wameathirika na hizo mvua, wanazungumza vitu vingi sana. Kuna kijana ambaye ameibuka akawa anadai ameokota gari na anahitaji ile gari ile la kwake. Unazungumzaje mtu kama yule?
Ile ni afya ya akili, very simple tu, afya ya akili. Huwezi kuokota gari bwana, unaokotaje gari? Gari huwezi kuokota, hata kununua gari siku taratibu zake. Yule ni afya ya akili tu.
Afya ya akili pekee.
Afya ya akili, mambo mengi watu wanavurugwa. Huwezi jua alivyokuwa anaongea pale, alikuwa ajala ama alikuwa amekutana na matatizo gani, lakini kwa kumwangalia tu unaona afya yake ya akili haipo sawa.
Ana changamoto.
Huwezi kuokota gari, huwezi kuokota gari.
Wazee ananiambia kwamba tuwezi kuokota gari.
Huwezi kuokota gari bwana.
Sawa sawa Zungu. Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mitandaoni. Nahitaji nikurudishe huku kidogo kwa Haji Manara, kwa sababu watu wengi sana wamesuggest nikutafute na nizungumze na wewe pia kwa yale ambayo yanaendelea. Haji Manara baada ya kuondolewa kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na mpira, tumeona sasa hivi amekuwa ni mwana mitandao. By the way, unahisi ye kuwa nje ya mpira baada anaweza kusurvive kama ambavyo alikuwa anasurvive kwenye ulimwengu wa mpira?
Of course ana survive, si unaona?
Bongo kanuni yake rahisi tu ya kuwa maarufu ni kuongelewa kila siku. Kadri ambavyo unaongelewa kila siku ndo jina lako lazidi kuwa juu, alafu unapata deals mbalimbali za nje, brand ambassador na deals mbalimbali. Sasa ndicho ambacho amekifanya Manara. Sasa hivi maisha yake kaamua kuyatupa kwenye social media kwa namna fulani hivi, na anafanikiwa kwa sababu ukiangalia anazungumzwa sana. Hiyo ni mosi. Tunasema ili uendelee ku maintain kwenye fame ambayo unayo, unatakiwa kuzungumzwa, yani wewe uwe gumzo,
Unamaanisha uwe kwenye midomo ya watu.
yani uwe kwenye trending. Manara amefanikiwa hilo, lakini hata ukijaribu kumsikia Mange Kimambi anakuambia katika top 3 ya celebrity wa Tanzania ambao wanamuingizia pesa pindi ambapo anaposti habari zake, Diamond Platnumz namba 2 ni Haji Manara. Kwa hiyo bado unaona maisha yake yeye anayafanya vile ili azungumziwe pamoja na ku maintain kile ambacho anacho. Kuna faida nyingi kwa Manara kufanya hivi kuliko kukaa kimya mara baada ya kufungiwa, kwa sababu ana sawa, yuko Yanga, ni mwajiriwa yupo kwenye payroll ya Yanga, lakini unahitaji pia kutengeneza ufalme wako wa mitandaoni kama ambavyo ilikuwa. Sasa huyu mtu kafungiwa kujihusisha na mambo ya mpira, angefanya nini? Ni kuwaza, na ndo ubunifu ambao amekuja nao. Na hata ukiangalia aina ya mwanamke ambaye ana date naye, hata kabla hajakutana naye tayari alikuwa ni mwanamke ambaye ni maarufu na alikuwa anazungumzwa. Kwa hiyo ukijumlisha na umaarufu alionao Manara, na yeye ni mtaalamu wa masuala ya mtandaoni, atazungumzika tu. Lengo lake kubwa ni kuzungumzwa yeye, na hapa tunamzungumza yeye, fame yake yeye anazidi ku maintain. Kwa hiyo ni sahihi kwa ambayo anayafanya. Tunahitaji kuwa wabunifu ili kupata pesa nyingi zaidi. Tukio lake lile kaliuza DStv, ameingiza pesa kwenye peji yake, ana brand, ni brand ambassador wa makampuni zaidi ya matatu makubwa Tanzania. Ili upate hiyo brand ambassador, wanaangalia kwenye peji yako una mvuto kiasi gani, watu wangapi wanakufuatilia, ukiposti vitu inakuwaje kuwaje, nguvu yako ipoje ya ushawishi kwenye jamii. Ili apate hiyo hela ya DStv, hauchukui content hivi hivyo, wanaangalia ile content yako tukupe pesa itatupa new subscriber wangapi. Sasa Haji tayari ana nguvu hiyo. Na kwa nini ana nguvu hiyo? Kwa sababu anajitahidi kuzungumziwa, kufanya mambo ambayo yanamfanya azungumziwe kila siku. Kwa hiyo it is okay kwa anayo yafanya mpaka adhabu yake itakapoisha, mambo mengine yupo sawa kabisa kwa anayoyafanya.
Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo naona, unaweza ukasuggest aendelee na anachokifanya ama arudi kwenye ulimwengu wa mpira?
Sasa kurudi kwenye ulimwengu wa mpira ni ngumu mpaka adhabu iishe. Alifungiwa miaka 2 nadhani na shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni sawa kwa anayoyafanya, kwa sababu Manara ukifuatilia historia yake ni mtu ambaye ni mjanja, anajua kukamata fursa. Wakati anaondolewa kuwa katibu wa uenezi na siasa wa Dar es Salaam wakati ule, watu wakasema Manara amekwisha sasa, amefilisika kiumaarufu na kinini, lakini akatuliza akili, akaweka ubunifu, akaingia Simba, tukaona jinsi ambavyo amebadilisha game la wasemaji wa mpira Tanzania. Sasa kafungiwa huku, kwa hiyo mtu ambaye unategemewa na familia, unatafuta riziki, lazima akili icheze faster kwamba natakiwa nifanye nini ili niendelee kuwa katika ubora wangu. Kwa hiyo atakapofungiwa atarudi kwenye football, ingawa unaona kabisa ukiangalia kuna hali ya sintofahamu kati yake yeye na baadhi ya viongozi wa shirikisho ambao wako madarakani. Kwa hiyo kwangu mimi naona sijui, labda uongozi huu ukiondoka au tusubiri adhabu yake ikiisha, kwa sababu hata ukiangalia Yanga pale watu ambao wako Ally Kamwe, Priva wanafanya poa. Kwa Manara akiongezeka huenda amejipata kwa ubunifu wake wa namna ile kulingana na mazingira yanavyokwenda. Kafungiwa kwenye mpira, na hata akirudi Yanga anakuwa hayupo peke yake kama alivyokuwa Simba, kwamba yeye ni alfa na omega anazungumza. Yanga ina Privadinho kwenye digital, ina Ally Kamwe, ina yule mshikaji mwingine anaitwa Abdul Nani. Kwa hiyo yuko sahihi kufanya hivyo, na wabongo pia ndio vitu wanavyopenda. Asilimia wewe unafanya content unaelewa, watu wanaofanya content za umbea na sports ndio ambao wanaenda zaidi kwenye hii nchi, kwa maana wenye followers wengi. Sasa Manara akatoka kwenye michezo akachukua followers, sasa hivi maisha yake anayapeleka kama udaku, na ndio maana anazidi kuwa juu.
Okay, Mwanazuoni, nadhani umesikia vitu vingi sana kutoka kwa Zungu, moja kati ya watu ambao wanachambua mambo mengi. Umesema ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na mtu ambaye ni mwanamitandao, ametoka kwenye mpira, ameanza kuwa mwanamitandao. Ndoa yao, amini tukio lao la juzi unalizungumziaje by the way?
Zuri zuri. Ni tukio kubwa la kuvalishana pete, lakini ni tukio ambalo limemuongezea kipato Haji, kwa maana ile event aliiuza DStv. Kwa hiyo kwangu mimi namtazama ni mtu ambaye ni mbunifu.
Kwa maana ya kwamba tunasema chochote kile ambacho unakifanya fikiria pesa. Sallam SK ana msemo wake, anasema tusindikizani kwenye utajiri. Chochote ambacho unakifanya hakikisha kwamba kinakuwa na impact kwako. Kwa hiyo kaiuza ile event, imezungumzwa kwenye mitandao, umeona, kwa hiyo amefanikiwa. Ni sahihi kabisa. Hatujui kitu gani kitatokea mbele na hayatuhusu, ile kwake yeye kwa sasa hivi amefanikiwa. Yes.
Ukikutana na baadhi ya watu ambao wanasema kwamba yeye kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Zailisa ni kosa kubwa kulingana na baadhi ya tabia ambazo zimepita za Zailisa, unawajibuje?
Mapenzi ni upofu, kikubwa ni amani ya moyo, na tunasema mapenzi ni hisia. Kama hisia zako zipo kwa mtu huyu sio dhambi. Hamna sheria ya nchi iliyovunjwa, na wanawake hawajajiwi hivyo. Wewe unaangalia amani yako ya moyo, anakusikiliza, ananisikiliza, mnaendana, mnaendana, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda. Kwa hiyo yupo sawa, ila watu wanazungumza hivyo kulingana na trend tu ya Zailisa kwamba ametoka kuwa na nani, Dulla Makabila ni mtu maarufu, kwa hiyo mahusiano alikuwa wazi sana, kila mtu alikuwa anajua before hapo, kila mtu anajua story ya Zailisa na Dulla Makabila kukutana, alikuwa anampa pole ujauzito wao Zailisa ulivyoharibika. Kwa hiyo ni msichana ambaye amefanya mambo mengi ya mapenzi mapenzi kwenye mitandao kwa maana ya mahusiano ndani ya kipindi cha miezi 6-7 na kuwa maarufu. Anakutana na Bugatti ambaye naye nadhani akimwoa Zailisa atakuwa ndoa yake ya 6 au ya 7. Sana sana ya 6 tangu ameanza masuala ya kuoa. Kwa hiyo kwangu mimi wanaosema kwamba si sawa, pengine wao ndo hawapo sawa, ila kwa Haji yupo sawa. Tumeitwa hapa kupendana, yeye ni Muislamu, ana machaguo manne. Shida iko wapi?
Hakuna shida.
Na yule ni mwanamke, inaruhusiwa kwenye vitabu vya dini na kamvalisha pete, kafata sheria. Hakuna mashaka, hakuna shida yoyote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.